Sasa tukiingia hapa, msikilizaji, nasema kwamba kawaida tunapaitaga sebuleni hapa, watu tunakaa tunazungumzia mengi mazuri, tunakaa hapa. Kiongozi Karani, watu kila mmoja amejipanga sasa hivi kuingia kwenye Krismasi, mwaka mpya, bla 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 bla, lakini kuna kitu ambacho nyinyi wataalamu wa masala haya mnaitaga planning.
Naam, naam. Mm. Yes.
Sherehe ikikaribia kama hivi, mtu huanzia wapi?
Mm. Kwanza niseme Kakazema, hii ni sherehe ambayo huja mara moja kwa mwaka.
Naam, kweli.
Kwa hiyo ni jambo la busara kwamba kutambua kwamba ni sherehe ambayo ni mojawapo zile ambazo tunazisherehekea pamoja na yale masuala ambayo tunayaambatanisha ya imani na nini, kuzaliwa kwa Yesu Kristo na masuala kama hayo.
Mm-hmm. Ndio, ndio,
Tujue kwamba ni sherehe ambayo huja mara moja kwa mwaka.
kwa kweli kweli.
Kwa hivyo inalingana umeanzia wapi.
Naam.
Kuna watu ambao unajua, kuna watu ambao huwa wameweka mpaka akiba ya kuweza kusherehekea hii siku ama huu msimu.
Mm-hmm. Ndio. Naam.
Kwa hivyo swali ambalo umeuliza mtu anza vipi, niseme kwamba sababu ni sherehe ambayo huwepo kila mwaka.
Naam. Ndio.
Shida yetu mara nyingi ni kwamba tunafika pale alafu tunakaa ni kama tumejikuta tu yes, tuna na radi tu ni kama sherehe imefika tu ghafla, alafu sasa unaanza sasa kutumia pesa zako kuingia katika matumizi ambayo hayafai.
Tunashtukizia tuko pale, tunapigwa na radi ya ghafla. Aha, aha. Mm. Ndio.
Sasa unapata kwamba umeingilia mpaka mipango mingine ambayo inadhuru mipango yako ya hapo baadaye.
Naam. Ndio.
Kwa hivyo niseme kwamba iwapo unataka kwamba, sababu unajua Januari haiko mbali, eh?
Ndio, ndio. Na Januari na kuaga na 70 days.
Tuko karibu kwanza. Yes, na iko na episodi 3. Kwa hivyo na shida hata tuone kwamba Januari iko na episodi hizo 3 ni kwamba hatujakuwa na mpango kuanzia pale mwanzo.
Ndio, ndio. Mm-hmm.
Tukijua kwamba Disemba nataka kuisherehekea vipi, sababu hakuna miujiza ambayo itapigwa tu kama hujakuwa na mipango yote, halafu ukajipata tu unasherehekea kama mwingine.
Namna hii, naam. Mm-hmm. Mm-hmm.
Na upungufu mwingine ambao nimeuona Kakazema ni kuwa na ile dhana ya mashindano.
Naam.
Nimesikia Kakazema akisema kwamba yeye yuaenda mahali fulani likizo.
Mm. Ndio.
Nami sasa na uwezo wangu, na unajua kwamba Kiswahili tunasema mtu hujikuna ajipatapo.
Ajipatapo kweli kabisa.
Kwa hivyo kule kuingiza mashindano, sababu nimekuona wewe umepeleka jamii yako, umepeleka familia yako mahali fulani, nimemuona mwingine amechinja mbuzi, nimeona mwingine amenunua nguo sijui za aina gani, nami sasa nashikwa na ule msukumo wa kimawazo kwamba lazima nami nifanye zaidi ya fulani.
Mm-hmm. Naam. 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 Umesikia kwamba labda Kakazema anaandaa sherehe pale kwao, kwa hivyo na wewe pale kama anaandaa pia mimi nitaandaa.
Yes, no. Hata mi lazima
Anachinja mbuzi ngapi? Anachinja mbuzi 4, mimi nitachinja mbuzi 6.
kwa kishindo.
Lakini haujui yule mwenzako kwamba labda alikuwa ameplan kutoka Januari ama February au March, wewe unakurupuka tu.
Exactly. Yes. No. Yes. Bila mpango.
Athari ya hiyo iko wapi, Kiongozi Karani?
Athari ya hiyo ni kubwa sana.
Mm.
Na hata si yale mashindano peke yake.
Mm-hmm.
Kuna wale ambao unasikia wale tunaambiwa wale wa kutoka hapa jijini.
Naam.
Tumeshambuliwa sana na watu ambao wanatungoja kule vijijini kwamba tunaenda kuwatishatisha.
Mm-hmm. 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 Ndio.
Athari kubwa ni kwamba unatumia zaidi ya ulivyokusudia ama unavyofaa kutumia.
Naam. Naam.
Sababu nimesema mtu hujikuna ajipatapo.
Mm-hmm. Ndio.
Kumbuka kwamba kuna kwamba Krismasi ipo, si kwamba ni mwisho wa maisha.
Naam.
Kuna mengine unahitaji kulipa karo, unahitaji kulipa kwa mfano kama ni kodi ya nyumba, kuna matumizi mengi ambayo yanatungoja hapo mbele.
Ndio. Naam. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa hivyo unapofanya mambo kwa mkurupuko bila mpangilio wote, basi wewe ndio utaanza kujilaumu mwenyewe.
Yes. Ndio. Mm-hmm.
Ndipo tunaingia mpaka yale masuala unasikia watu wameanza kushikwa na stress, wanaanza kushikwa na depression, ni kwa sababu hakujipanga vizuri, hakuchukua hatua kulingana na uwezo wake.
Naam. Mm-hmm. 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 Kuna hili swala Kiongozi Karani ambao tutakuwa tukirudi tutakuwa tunashikilia hapo kwamba unapata familia nyingi zikifika msimu huu wa sherehe zinagongana.
Yes. Yes.
Unapata kwamba labda mkeo anasema kwamba mwaka huu ni kwetu.
No. Yes, yes, yes.
Wewe unashikilia kwamba mwaka huu lazima tuende.
Ni kwetu.
Yani kuna ule mvutano wa mahali pa kusherehekea.
Basi.
Ni ipi njia mwafaka ya kwamba tunaenda mahali fulani, tunapeleka watoto kwa huku ama huku?
Yes. No.
Tutakuwa tunaanzia hapo. Msikilizaji, kumbuka tuko na Kiongozi Karani tukizungumzia masala ya kusherehekea katika msimu huu wa sherehe. Pia.